Mnamo mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 8, Tanzania ilipata mshtuko, hasa jimbo Katoliki la Kigoma, mpaka tukaona Mhashamu Askofu Joseph Mlola ambaye ni askofu wa jimbo la Kigoma akaandika barua ya kuomba watu waweze kukuombea wewe pamoja na padre yule kutoka nchini Mali. Watu walishangazwa na walijiuliza sana kwamba wamekuwa wakiona Nigeria matukio haya yamekuwa mengi, lakini sasa wamegusa mtoto wao, wamegusa mtoto wa Kigoma. Watu walishangaa sana. Unaweza kutuambia kwa kifupi kwamba hilo tukio lilikuwaje hasa na kwa nini walikuwa wamewalenga nyie, na labda kulingana na walivyowachukua walieleza kwamba walikuwa wanahitaji nini kutoka kwenu?
Kwanza kabisa ni kweli ya kama jimbo la Kigoma na hata askofu wangu Joseph Mlola, ilikuwa ni lazima wapate mshtuko kidogo, kwa sababu najua nyumbani ni nyumbani, na taarifa za kwanza kabisa nadhani zilienda kwanza nyumbani, hata tulivyokamatwa. Kweli taarifa ya kwanza ilikuwa zimetoka kwa White Fathers, kwa sababu tulivyokamatwa tu White Fathers ndio tuliwataarifu, na tayari walikuwa wana information, kwa sababu asubuhi yake walivyoamka walikuta sehemu imeshaharibika. Kwao ndio wakaanza sasa kwa taarifu watu wa aina mbalimbali ambao wanajua kwamba ni muhimu wafahamu pia, kwa hata kanisa lote la Tanzania, hata kanisa la Nigeria, hata serikali zetu, serikali ya Tanzania na serikali ya Mali zote zikawa zimejulishwa. Kwa hiyo hiyo tarehe 2 ambayo ni ya Nigeria, huku of course ilikuwa imeshakuwa ni tarehe 3 ilitokea.
Kwa majira saa ngapi?
Ya ilikuwa ni majira ya usiku kama saa 5 pengine na dakika kadhaa. Kwa hilo tukio ndipo lilitokea. Na hilo tukio limetokea pale. Mimi nakumbuka ilikuwa tu ni kidogo nimemaliza kufanya maandalizi fulani fulani, nimemaliza kujisomea. Wakati mwingine nilikuwa napenda kusoma vitabu, kufuatilia na baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea duniani. Unajua sisi ni wa missionary. Kwa ile pale kama dakika 10 nimeingia kitandani kwangu, so ndio nilianza kusikia sasa hiyo operation inaanza kutake place. Kwa risasi pale zinapigwa, kwa zilivyokuwa zinapigwa mwanzoni nilijipatia matumaini nikasema kwamba labda tu ni wawindaji, kama nilivyokuambia kwamba sisi tupo kijijini, na unajua kijijini na kidogo tulipo ni sehemu imejitenga na makazi ya watu. Kufikia makazi ya watu ni kama kilomita 2.
Na walivyofika pale moja kwa moja walianza kupiga risasi au kulikuwa na walinzi wakaanza kupambana nao kwanza ndo wakaanza kupiga risasi?
Kama nilivyokuambia kwamba pale kuna vichaka vichaka au misitu hii midogo midogo. Kwa nadhani kwamba hata walivyofika pale walijificha kwanza wakatulia. Na unajua kwa mwaka huu kwenye eneo letu lile lote, eneo lote tulikuwa tumepanda mahindi ya kutosha. Kwa na kule ni kipindi cha mvua sasa hivi. Kwa vichaka ni vingi na mahindi ya kutosha. Kwa hatuwezi kujua exactly ni wapi wamejificha, lakini tu mimi kama nilivyokuambia hiyo usiku ndio nianza kusikia hiyo operation nafanyaje inachukua nafasi yake. Kwa mimi baada ya kusikia pale itakuwa kwanza tuangalie namna ya kujiokoa wenyewe, nijiokoe mwenyewe. Lakini kabla ya kufanya hivyo nilisali kwanza. Nisali kwanza kama mtu mwenye imani. Kwa nikasali kwanza nikamwambia Mungu ndio hivyo, kwa sababu nimegundua kwamba hawapa tayari sio wawindaji. Labda huenda ni wawindaji wamekuja kutuwinda sisi, wamekuja kutuwinda watu. Na bahati nzuri tayari nilikuwa nimeshaona wawili. Wapo karibu na chumba changu, ila kwa chini, kwa sababu nyumba yetu ni mfumo wa ghorofa, kuna rosha juu. Kwa chumba changu kipo rosha ya juu. Kwa niliona kwa chini. Kwa nilivyoona kwa chini, wakaja wakazungukia milango ya dining.
So ndio wakaanza sasa kuharibu kila kitu, kuharibu milango, kupiga risasi. Wakawa wanapiga risasi, baadaye wakawa wameingia ndani sasa moja kwa moja hadi wakaingia vyumba vya juu. Kwa hata chumba changu kilikuwa kipo juu. Wakaanza kugonga mlango wangu, bado nipo chumbani mle mle, lakini mimi nilikuwa nasali. Ya, namuomba Mungu kwamba ya achukue nafasi kwenye ile swala kwamba mimi kama mimi sina uwezo, kwa sababu kama ni bunduki sina, hata jiwe chumbani mle nilikuwa sina. Kwa manake kiufupi naweza kusema kwamba nilikuwa sina nani ile nguvu ya kupambana nao. Kwa mimi mwisho wa siku tunakamwambia Mungu ndiye afanyeje, apambane nao na anipambanie na mapenzi yake afanyeje, yatimizwe. Kwa baada hapo nikachukua helmet yangu nikavaa nguo. Sasa unajua Mungu akiwa anakusaidia ni vizuri na wewe vile vile unaonyesha nini? Unaonyesha juhudi sasa.
Ulivaa helmet kichwani?
Ndio nilivaa helmet kichwani ya pikipiki yangu ambayo nilikuwa natumia kwa ajili ya kufanya kazi, kuwatembelea watu na kutembelea vigango mbalimbali. Kwa baada hapo nikaruka. Kwanza wenyewe wanapasua mlango na vioo, na mimi napasua vioo vya dirisha. Kwa baada ya kupasua vioo vya dirisha, namshukuru Mungu sasa. Nikawa nimefanyaje? Nimepata upenyo. Nilipopata upenyo tu nikaruka kutoka chumba changu cha juu nikaruka hadi chini.
Ilikuwa ni ghorofa ngapi chumba chako?
Ilikuwa tu ni ya pili kwa sababu kuna nani ni chini na juu. Kwa nilitoka kule juu ni mbali, lakini namshukuru Mungu niliruka. Na hata nilivyoruka nilivyofika chini sikuumia sana, lakini niliumia stili mguu kwa sababu vidole vilifanyaje, nadhani viliteguka. Nizana kwamba vimevunjika, lakini mishipa tu iliumia, damu ikawa haitembei, inaganda. Lakini kwa vile nilikuwa bado nipo moto na hata kichwa chenyewe kiligusa chini, lakini kisa helmet ilinisaidia. Kwa hiyo sikupata nani, hata sikusikia chochote kile kichwani tu. Baada ya kuamka pale nitafuta sehemu ya kufanyaje, ya kukimbia. Kwa hiyo mimi nimekimbia kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mimi nizana kwamba usalama upo bustanini. Nimekimbilia bustanini, kumbe hata walivyofika walifika kwenye bustani yangu.
Kwa hiyo kambi walipiga kwenye bustani yako pale ambapo ulikimbilia.
Ndio ambapo nikimbia na kwa sababu kwenye bustani kuna maeneo ambayo nilijua kwamba nikiingia bustanini hakuna mtu wa kunigusa, kwa sababu ile bustani nilikuwa naifahamu vizuri. Nilikuwa naifahamu vizuri. Kuna sehemu najua kwamba nikienda kwenye nani ile bwawa la samaki pale pale najificha vizuri. Au naweza kuingia hata kwenye bwawa la samaki lenyewe. Kwa hiyo nimeingia tu. Na wao wakasema karibu, karibu, karibu frateri. Akasema karibu. Kwa alikuja na bunduki pale, akaanza sasa kunitishia, akasema simama. Alikuwa anaongea kwa lugha yao, kwanta, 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 kwanta means lie down, go down, go down. So if you continue, we are going to shoot you. Tunaenda kupiga. Baadaye nikasema sawa, kwa hivyo na silaha hizi hapa za moto. Kizuri, ngoja nifanye mazungumzo nao. Nikasimama, nikapata ujasiri, nikasimama. Kwa pale pale akaanza vitisho, kunipiga, kufanyeje, twende, twende, tunataka kuna nini, kukua, tunataka kukua. Si unajua vitisho vya hivyo nakuta kwamba havikosi. Yeah, lakini mimi namshukuru Mungu, kweli mwanzoni nilikuwa na ile hofu kabisa kama binadamu. Lakini namshukuru Mungu baadaye nikawa nimekubali tu, nikawauliza kama nyie mnataka nini. Akana niambia tu hivyo vitisho hivyo. Kwa baadaye walivyoniambia hivyo vitisho, basi nikamwambia sawa, mimi nipo tayari, lakini ndio hivyo, nadhani mnajua sisi ni watumishi wa Mungu hapa. Sasa watumishi wa Mungu tunafanya nikaanza kusaidia watu hapa nini. Kwa wenyewe akasema twende huko. Kwa maelezo akawa ni baadaye.
Na muda huo yule padri mwenzako ambaye mlitekwa pamoja naye, yeye walikuwa wameshamshika au walikuwa wanadili na wewe kwanza?
Unajua walikuja wengi kwanza, na eneo letu ni kubwa, kwa walikuwa wameshalizunguka. Kwa wakati ule mimi nimekamatwa, sikujua kwamba kuna mwingine amekamatwa. Ila
Na pale nyumbani pia mlikuwa wengi.
ya siku hiyo tulikuwa tupo watano. Ya sisi kama community members wanne, Na mgeni mmoja ambaye kwa amekuja kututembelea, na yeye hayo akamkuta, lakini tunamshukuru Mungu yeye baadaye alinani alichoropoka kidogo akawa amekimbia, na wale wengine wawili na wao tena walitafuta sehemu ya kufanyaje, ya kutulia kwanza, ya kujificha, kwa hata hawakuonekana. Lakini sasa mimi na Padre Paulo kwa ndio tukawa tumekamatwa hivyo. Mimi tu amenikamata, walivyonileta, walivyonirudisha, maka walinirudisha kwenye nyumba kwanza ili wapate wengine, ili kwamba kwa walivyonirudisha pale ndio nikamkuta Padre Paul na yeye ameshakamatwa. Nikasema kumbe na kaka yangu mwenzangu amenani amemkamata. Maana nikuta amemlaza pale chini. Baadaye nikasema basi kwa vile ameshatukamata sasa tunafanyaje? Kwa baadaye ndio hivyo wakaja wakaharibu sehemu kwanza. Wakaanza haribu sehemu. Nyumba, compound, vitu ambavyo tunavyo kana haribu. Kwa baada ya kufanya hivyo, baadaye ndio hivyo wakatubeba sasa. Wakatubeba sisi wawili. Ila akasema kwamba inaonekana kuna wengine wapo ndani. Nikamwambia nye nendeni tafuteni. Lakini baadaye wakati ametubeba mimi na Po ambao tukamata, tukaanza njia yetu ya msalaba. Yeah, ndio tulianza njia yetu ya msalaba kwa sababu ilikuwa ni kwa kutembea, mtu naanguka, unasimama, na mimi mguu kumeshaumia. Kwa tu wanasema tembea. Usipotembea tunafanyaje? Tunakupiga risasi. Kwa nikasema basi ngoja tu nitembee. Mungu naye akanipatia nguvu zile pale. Natembea hivyo hivyo. Kwa hiyo tukatembea, tumetembea umbali ambao ulikuwa ni mrefu kwa sababu tulikuwa tunapita sasa vijiji vidogo vidogo na hadi tukaanza hayo mapori, hadi tukaingizwa porini. Ilikuwa ni kwa kutembea hadi tukafika kule.
Na wenyewe hawakuwa na magari, hawakuja na magari wala kitu chochote.
Hapana. Unajua wale nao vile wana mazoezi. Kwa kuja na magari ilikuwa ni kwa kutembea. Ndio.
Na katika safari yenu hiyo sasa, umesema ni njia ya msalaba. Nini hawakusema haswa kwamba nia yao ni nini na kwa nini wamewakamata na huko wanawapeleka wapi?
Hapana, kwa wakati ule walikuwa waongei chochote kile. Zaidi tu wanasema tumekuja kuwatafuta nyie. Unaona? Sasa nyie sisi ni akina nani? Hawaongei. Nyie ni akina nani? Hawaongei. Wanafanya tu uharibifu. Kwa moja kwa moja kwa tuko na mtu kwa sababu au nini? Ni watu wabaya, wanarao. Manake wamekuja kututishia nini? Labda kututishia maisha au wamekuja kubeba vitu vyetu. Kwa moja kwa moja hata maelezo mengine, unajua watu wakikamata maelezo mengi sio pale. Kwa hata maelezo mengine kwa ni mbele ya safari. Kwa ajili ya hukumu na huko huko. Kwa ndio hivyo tukawa tumetembea, tukatembea hadi nani msituni huko. Basi
Yes. Hebu tuambie sasa, baada ya kupita hiyo njia ya msalaba, baada ya kutembea kwa umbali mrefu, mlivyofika kule, mlifika sehemu gani na mlikuja kugundua wanahitaji nini na ni wakina nani wale watu ambao walikuwa wamewavamia pamoja na kuwateka?
tulivyofika pale msituni, basi tulianza maisha yetu ya pili sasa, kwa sababu it was not our will. Haikuwa ni nani yetu. Kwa baada ya kufika pale, basi wataambia ndio hivyo, mmeshafika huko. Na ukishafika huko waga ni mawili. Unaweza kurudi au usirudi. Kwa ni hayo tu. Kwa akasema kwamba kama una tunajua mna ndugu zenu wa karibu, hata watu wenu. Kwa nyewe ongeeni na watu wenu. Kwanza sio nyewe wa kuongea na watu wenu. Wakasema kwamba tuwapate nini mawasiliano. Na mimi bahati nzuri kipindi nimeruka kutoka chumbani kwangu nilichukua simu. Na mmoja wao tena alikuwa ameshaninyang'anya. Na nilichukua simu kwa makusudi. Nijua tu hao mwisho wa siku watahitaji mawasiliano au mimi mwenyewe nitahitaji mawasiliano hata kama nimeenda kule. Basi niwapigie, niwaombe tu, niwaambie jamani, labda kabla kufanya chochote kile, labda hata kama ni kuniua, naomba niwapigie watu fulani, niwaambie bwana nipo huku, labda mimi naenda kufanyaje?
Ili kwamba hiyo hapo ingewasaidia hata watu wengine kuwa yani kisaikolojia kuwa na ile kwamba taarifa kwamba labda mtu wetu yupo au hayupo, isije kawatesa watu wengine. Hata kama mimi nimeondoka, basi niondoke kwa salama, ila hata wale ambao wamebaki nao basi waona nini na ukweli wa kuondoka kwangu. Na ni kweli tulivyofika kule niwapatia nani, tuliwapatia mimi na padri, tukawapatia mawasiliano. Kwanza tukampigia mkubwa wetu wa shirika, ndio tulimpigia mkubwa wetu wa shirika ambaye anaangalia kanda ya Ghana na Nigeria. Na kipindi chochote yeye mwenyewe alikuwa yupo kwenye nyumba yetu. Alikuwa yupo Nigeria, amekuja kututembelea na kututia moyo kwa kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kumpata, tukamwambia bwana, ndio hivyo, sisi tumekamatwa na hawa watu wanataka kuongea na wewe. Kwa wakaongea naye, wakachukua simu, wakaongea naye, wakaongea kwa lugha zao, kwa sababu yeye mwenyewe anaelewa lugha yao vizuri. Kwa akaongea nao yeye mwenyewe na ni Mnigeria. Akaongea nao, akamwambia ndio hivyo tumeshakamata, kwa sisi ndio tunao. Kwa mambo mengine tutakupigia tena kwa namba nyingine. Basi tayari akawa ameshapata taarifa. Kwa vile ameshapata taarifa sasa, ilikuwa ni yeye. Kwa sisi tumekaa pale tunateswa, tunavumilia mateso pale, lakini wakati huo huo upande mwingine sasa ambao ulikuwa ni upande sasa wa shirika la White Fathers Missions of Africa, na wao wanafanya effort yao kuja kutuokoa kadri ya yale ambayo walikuwa wanazungumza. Kwa naona kwamba alimtaarifu askofu wa jimbo la Mina Martin Ozuko ambaye namshukuru, na vile vile akawataarifu ubalozi nadhani wa Tanzania ili ushirikiano uwe mkubwa, kwa vile mimi natoka Tanzania, na wakataarifu vile vile serikali ya Mali, kwa vile mwenzangu alikuwa anatokea Mali, kwamba kujua kwamba watu, unajua sisi watu wa kanisa tunafanya kazi na nini na serikali, kwa sababu mimi nipo kwa kanisa, lakini vile vile nimetoka katika jamii, ko ni jamii na serikali. Ko na baadaye vile vile sasa wakawa wametaarifu serikali ya huku, wakametaarifu jimbo langu hasa sasa ambapo natoka Kigoma, wakamtaarifu Mheshimiwa Joseph Roman Mrora, wakamtaarifu akampatia hizo habari zote. Kwa na yeye sasa apase mpira sehemu nyingine. Kwa ndio maana unaona kwamba taarifa sasa zilizagaa. Kwa na wao tena wakataarifu Roma, Vatican, na ni mkuu wa shirika. Kwa vile makao yetu makuu yapo Roma, wale wataarifu wale wa Roma, na wale wa Roma hadi wakamtaarifu Papa. Kwa hii issue sasa ikawa ni issue ya dunia nzima, sio issue tena ya kwangu mimi kama mimi, lakini ilikuwa ni issue ya nini? Ya dunia nzima, na hata madhehebu yote ambao ni Wakristo na wasio Wakristo, dini zote wakaanza maombi na kufunga huko ambapo tulikuwa Nigeria, hata huko Tanzania na sehemu zingine zote ambazo wamisionari wa Afrika wapo. Kwa sasa na mengine ambayo yaliendelea yakawa yamefanyaje? Yameendelea. Kwa tumeishi hizo siku 21. Sisi hatujui ambacho kipo nje, kwa sababu tulikuwa tuna mawasiliano yote yale. Hata mawasiliano makubwa, yani tuliwasiliana naye siku ya kwanza. Siku zingine ilikuwa sasa ni kati yao. Kwa wanatumia nani mbinu zao ambazo wanazijua, mbinu za kisaikolojia, mbinu za kimisonari, na mbinu zingine zingine. Wakati huo sasa hizo mbinu nazo zinasindikizwa tena na maombi ya watu. Watu wanaomba, na sisi kule mimi na Padri Paulo tunaomba. Nakumbuka tunaomba kila siku kwa siku hizo zote. Mwisho wa siku, baada ya hizo siku 21, wakatuambia kwamba mpo huru. Kwanza sisi wenyewe tulishangaa, tukasema hao ndio wanatuambia kwamba tupo huru, sasa mpo huru. Kwa siku ya Jumatano ya tarehe 23 wanatuambia kwamba tupo huru, mnaweza kuondoka.
Na sasa kabla ya kuondoka, siku hizo zote 21, tunatambua kwamba siku 21 ni nyingi sana. Hizo ni wiki tatu, karibu mwezi mzima. Kuwa katika kifungo hasa kwa wamisionari kama nyie ni mateso makubwa sana. Na bila shaka huko hamna kuadhimisha misa, hamna kufanya chochote, na inawezekana kabisa kulikuwa na mateso makubwa na nini. Unaweza kutuambia kwa kifupi kabisa kwamba maisha siku hizo 21 kwenu nyie yalikuwaje, kuanzia chakula, mavazi na kila kitu, na labda kama ni mateso walikuwa wanawapa mateso gani na vitu vingine?
Kwanza kabisa kama nilivyokuambia ni Mungu. Ni Mungu. Najua Mungu baada ya kututia moyo, kwa sababu mfano kama mimi nilikuwa watu wengine nasikia ile sauti moyoni kwamba wewe usifanyeje, usiogope. Usiogope, mimi nipo na wewe na nitakuwa na wewe siku zote. So hiyo hapo ilikuwa ni mstari ambao ulikuwa mstari kutoka kwenye maandiko matakatifu ambao ulikuwa unanipatia faraja kwamba usiogope. Na hata zile sala ambazo nilikuwa nasali. Na wakati huo nilikuwa nasali hizo sala, kwanza nikizielekeza kwa Mungu, Mungu Mwenyezi. Vivyo namuomba Bikira Maria. Kwa namuomba Bikira Maria, hata watakatifu wengine mfano kama Mtakatifu Rita Kasia. Naomba hata watakatifu wengine. Unajua Mtakatifu Rita ni mtakatifu wa mambo yote ambao ameshindikana. Ndio. Na hata Mtakatifu Padri Daniel, I mean Padri Pio, Padri Pio na yeye tena ni mtakatifu wa stress management. Na ule wakati nilikuwa kwenye stress, tupo kwenye stress. Kwa hayo yote kwa tunamwambia Mungu basi atupatie tu ile amani ya nini? Ya moyo. Na vile vile wakati wote tulikuwa tunakumbuka hata mababu zetu wa misionari wa Afrika wa kwanza, White Fathers wa kwanza, ambao walikuja kueneza Injili hata hapa nchini Tanzania, wakianza huko Bagamoyo. Kabla hawajafika waliteseka, na wengine hata waliuawa na watu wabaya, waliuawa na mazingira mabaya. Sisi wenyewe tulikuwa tupo kwenye watu wabaya na mazingira mabaya. Kwa sisi tunaamini kwamba wapo mbinguni. Kwa tunawaambia na wao watuombee, hata mwanzilishi wetu wa shirika atuombee huko aliko, kwa sababu sisi kazi ambayo tunaifanya ilikuwa ni kazi ya kimisonari, kazi ya kimungu. Tumeenda kule kama misonari na hatujaenda kule labda kwa biashara au kwa utalii. Kwa hayo yote tulikuwa tunaomba kwamba watuongoze kwenye ile hali ambayo tupo, basi tu kwamba Mungu yeye mapenzi yake afanyeje, yatimizwe. Kwa hata mateso mengine ambayo alikuwa anakuja, kwa mfano teso sasa, unajua teso katika maisha ya binadamu, teso ya kwanza huwa ni kukosa uhuru. Ya kukosa uhuru. Wewe upo pale una mambo yako, ulikuwa unafanya mambo yako, upo free, unaenda sehemu yote ile. Sasa amekukamata. Yaani upo kwenye amri. Yaani wewe unakuwa kama nani, kama TV tu. Kuna mwingine ana remote. Anakwambia nenda huku, nenda huku, fanya hivi. Unafanya ambavyo sio matakwa yako. Moja kwa moja hilo ni teso la kwanza. Kama huna uhuru na kama huna ile peace of mind. Kwa hilo ni teso la kwanza. Lakini mateso mengine sasa ambayo yalikuja ni ya kimwili. Kula tulikuwa tunakula kidogo na wanakupatia tu kidogo, ila kupika na kufanya kazi sisi ndio tulikuwa tunafanyishwa kazi. Kama ni kubeba mizigo yao sisi ndio tunabeba, kama ni kupika sisi ndio tunawapikia, alafu wenyewe wanakula, alafu baadaye wanakupatia kidogo. Kama ni kwenda kuchota maji mtoni sisi ndio tunaenda kuchota maji. Mfano kama padri alikuwa anaandika karibia kila siku anaenda kuchota maji, unaona? Kama ni umbu hapa kutosha. Kila siku wanatuma, kwa sababu tulikuwa tujifunike mablanketi wakati wa usiku, mchana. Kwa jua likija linazama na wewe, mvua ikija inaanza na wewe na inamaliza na wewe, kwa sababu tupo msituni, hakuna nyumba, hakuna sehemu ya kulala, unalala tu labda kwenye miamba au kwenye majani, unaelewa? Na kwa hizo siku zote 21. Na vile vile hujifuniki na nguo tulikuwa tubadilishi, nguo ambazo umezivaa ni nguo zile zile, unaona. Na mwisho wa siku mateso yalikuwepo tu Kama ya hapo. Wakati mwingine unafanyaje? Unapigwa. Walikuwa wanakupiga na kwamba wanakupatia chai.
Yaani kukupiga ndo wanakupatia chai.
Wanakupatia chai. Unajua kwa sababu wao wanajua kwamba alikuwa anakupiga labda pengine sijaelewa kwamba wana maana gani. Kwa wanakupiga labda asubuhi, jioni wanakupiga. Kwa watu mwingine ni kumwomba tu Mungu akupatie nini? Nguvu, uwe mgumu na usipigwe sehemu mbaya ambayo itakuletea hata matatizo labda mbeleni. Unaona? Kwa hayo yote kwa ni mateso na tulikuwa tunafungwa mikono. Kama nilivyokuambia sasa, yaani uhuru hapo haukuwepo. Tunafungwa kwa siku 21 umefungwa mikono nyuma. Na usoni umefungwa nani? Vitambaa, kitambaa ili kwamba usione kitu ambacho kinaendelea kati yao pengine. Kwa ndio maana hata kwa fahamu nakuta kwamba ilikuwa ni ngumu kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa mateso hayo yote. Tuliunganisha mateso yetu na mateso yake. Pale msalabani ni Yesu mwenyewe. Ndio maana kwamba ilikuwa ni njia ya msalaba na sehemu ya kujifunza vile vile katika maisha. Kwamba kukua kiimani. Kwa sababu hata jinsi ambavyo nakumbuka baada ya kutoka nilikuwa naongea na baba padri ambaye nikamatwa naye kwamba kipindi kitu tulivyokuwa tunasali kule, kwa kweli yaani tulikuwa tunasali kwa imani ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi. Hata maombi nasikia kabisa yana nguvu. Kuna maombi yana nguvu. Na ndio maana mwisho wa siku wao wenyewe hata wakahisi, maana hata mmoja wao alikuwa anaenda kufunga ndoa, mmoja wao ile wiki ya tatu. Kwa itakuwa tufungulia Ijumaa tatu. Kwa alikuwa anaenda kufunga ndoa siku ya Jumamosi. Sawa, kada jadiliana na Zozana, hawa watu tungo watu waache twende huko. Labda tumalize mambo yetu kwanza, then tutarudi siku nyingine. Kwa sisi tukiangalia kama ile hali, tulikuwa tunasema kwamba hapa ni Mungu mwenyewe anafanya kazi yake hapa. Ni Mungu mwenyewe, kwa sababu sio kitu cha kawaida kama hivi, unaona? So kama hivyo ndio.
Kwa hiyo katika mazungumzo hayo alikuwa anaenda kufunga ndoa kanisani au wapi?
Hatuwezi jua kwamba alikuwa anaenda kufunga ndoa kanisani au pengine alikuwa anaenda kufunga ndoa serikalini, au pengine sijui wapi, lakini ambacho tunajua kwamba alikuwa anaenda kufunga ndoa na sasa kwamba ni siku ya Jumamosi, kwamba wana sherehe kubwa wao wenyewe.
Na sasa hiyo siku ya 21 ambayo umesema ilikuwa ni siku ya Jumatano, ilikuwa ni tarehe 22, sio?
Ilikuwa tarehe 22 kwa Nigeria.
Ila huku Tanzania ilikuwa tarehe 23 tayari.
Ndio.
Na sasa walivyowaachia, waliwaachia huru na nyie sasa ukasema kwamba mkashangaa, wametuambia sasa tuko huru. Je, kwa haraka haraka kilichokuja vichwani mwenu ni nini, na waliwarudisha kule wenyewe au waliwaachia tu mwende wenyewe na vitu kama hivyo? Na baadaye sasa mlivyorudi, hamkufuatilia labda kwa mkuu wa shirika walikuwa wanawasiliana naye kwamba walikuwa wanataka nini, na hali ya huku sasa labda parokiani na jimboni ilikuwaje kwa wakati huo?
Sasa alivyotuachia pale kama mpo huru, ukishapata uhuru kwanza lazima uchangamkie. Tulimshukuru Mungu, tukamwambia Mungu, kwa hivyo umetupatia uhuru sasa hapa. Tunaenda wapi? Tunaenda uraiani. Tunaenda uraiani, ya, tunaenda kuishi huko. Na baba padre akasema kwanza ni muda mrefu hatujapata na misa takatifu. Tutaanza kwanza na misa takatifu. Kumshukuru Mungu. Hata kama tupo kwenye hali zetu hizi hapa. Kaambia sawa. Kwa baadaye njia hawakutuonyesha. Ila tu walituonyesha sehemu za kutokwenda. Labda huenda labda kuna watu wabaya au wanyama wabaya hatujui. Kwa njia nadhani tulitafuta wenyewe. Kidogo ndio maana tulisumbuka kwenye ule msitu kutafuta njia kwamba tupite wapi, lakini mwisho wa siku tuliona tu nani kanjia kadogo. Gari siku hiyo ilikuwa imepita kwa vile mvua ilikuwa imemaliza kunyesha. Ilitunyeshea hata siku hiyo. Kwa tumeona hizo tairi za gari, nadhani gari ambayo ilikuwa imetoka kubeba nani mbao au mkaa kwenye ule msitu, maana ni msitu mkubwa. Kwa hiyo tuliona zile tairi za gari, tukasema tayari Mungu hapa ameshatuonyesha njia. Hii njia maana hii gari imetoka tu mtaa wote ule. Kwa hiyo sisi tutafuata tu hizo tairi, tutafika ambapo tunaenda. Na ni kweli tulichofuata zile tairi, Mwisho wa siku tumetembea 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 hata tulivyomaliza ule msitu tulijikuta tupo kijiji fulani hivi, kuna tu nyumba nyumba, unaona kijiji cha kwanza. Ila ilikuwa imeshakuwa ni usiku. Ilikuwa imeshakuwa ni usiku kama saa 3 hivi usiku. Kwa baada ya kufika kile kijiji tulifarijika, tukasema tumeshaanza kukutana nini na watu. Sasa sema tu kidogo changamoto ilikuwa ni lugha. Make pale watu lugha ambayo kwa naiongea ni lugha tofauti kabisa na ambazo tunazifahamu, hata ile ambayo tulijifunza hawaifahamu kwa sababu inaonekana kwamba ni kabila tofauti kule. Kwa baadaye na ile hali yetu jinsi tulivyokuwa, mavazi yamechafuka, unaona siku 21 hatujaoga, na vile vile tumevimba vimba miguu, tumeumia. Kwa hata mtu wa kawaida akituona walikuwa wanaogopa kidogo, na ilikuwa ni usiku, na sisi hatukupenda tujiingize kwenye matatizo. Tukasema tutauliza tu, bora tunyoshe, kwa sababu tukiwauliza hapa labda tazana kwamba tunataka tuwafanyie mabaya, baadaye hata wapige kelele, wakishapiga kelele watu wengine watakuja kwamba tazana kwamba sisi ndio watu wabaya. Kwa hiyo tukasema kwa busara zetu hapa tunyoshe tu hii njia, tutafika sehemu ambapo watu ambao wanazungumza lugha kama kwetu tunazungumza. Kwa tukafika kijiji kingine tena. Sasa hicho kijiji kingine kilichotufariji, baada ya kuingia kwenye hicho kijiji mida saa 4. Kule tulitoka saa 10 na ni msituni. Kwa mida saa 4 usiku tukakutana na hicho kijiji. Watu walikuwa wanaimba, tukasikia sauti watu wanaimba kama kwaya. Baadaye tukasema sasa watu ambao wanaimba hapo ngoja tuwafate. Kwa tulivyowafuata tukagundua kwamba ilikuwa ni kanisa na walikuwa na mazoezi ya kwaya siku hiyo, huo usiku. Baadaye tukasema tayari tumeshaanza kuingia nini mikono salama. Kwa hiyo tumefika pale kanisani, tukawauliza, tukajitambulisha kwanza sisi ni akina nani vizuri tu. Baadaye tukawaambia yaliyotukuta. Baadaye wakawa waamini amini. Wasema labda hapa wanadanganya. Lakini tunamshukuru Mungu, baadaye mmoja wao akawa ameelewa kwamba sisi ni akina nani, kwa sababu mwisho wa siku alituonyesha, wakatuonyesha kwamba nendeni, kuna mji mdogo mwingine pale, kuna ufalume. Kwenye ule ufalume, unajua kwa wanatumia falume bado na hizi falume machifu na wana nguvu. Kwa tukaulizia pale. Kwa tulivyoulizia pale wakatuonyesha, tukakutana na hawa tunaita local police ambao kwa huku Tanzania walikuwa wanaitwa mga. Kwa baadaye tulivyoenda pale kwenye ofisi zao tukajitambulisha tena, tukawaambia story yetu kila kitu. Kumbe na wao walikuwa wameshapata taarifa zetu, kwa sababu sehemu ambayo anatokea ni karibu na kijijini kwetu ambapo tulikuwa tunafanya nani utume, kazi ya Mungu pale. Kwa baadaye tunamshukuru Mungu, wao wenyewe wakasema kwa kweli baba padri na frateri, ni kweli tunaona kwamba mmechoka na mna njaa. Wakatupatia hata chakula pale nini wao wenyewe, na wakanasikitika. Baadaye akachukua pikipiki zao usiku huo huo mida saa 4, akasema kwamba leo hamtalala huku, tunajua mpo mbali, lakini sisi tutawapeleka hadi nyumbani. Kwa pikipiki tulitembea karibia masaa 2 tena kwa pikipiki. Kwa tena ni mapori na mapori, maana tulikuwa tupo mbali. Maana tunaambia kwamba sisi tunaelekea nani nyumbani, nani Abuja, tunaambia Abuja. Kwa wakatupeleka, walivyotupeleka, bahati nzuri sehemu yenyewe anaifahamu. Kwa tulivyofika pale tukaenda hadi parokia jirani, kanisa jirani, kwa mapadri wa jimbo ambao kwa ni marafiki zetu tunaishi nao vizuri. Na vile vile kumbe wao tayari walikuwa na taarifa kwamba tunakuja. Kwa baadaye ndio hivyo, wakawa wametupokea kweli, walivyotupokea pale sasa ndio wakawaita kaka zetu tena wa misionari wa Afrika, White Fathers, wale wengine watatu ambao wenyewe hawakukamatwa. Walikuwa wameshahamia sehemu nyingine ya mjini. Wakawaita kwamba bwana, ndio hivyo ndugu zenu wamefanyeje? Wamefika, njooni. Usiku huo saa 6 walichukua gari ya shirika White Fathers wakaja hadi ile sehemu. Walivyokuja ile sehemu ile parokia, kwa wamekuja sasa kutupokea kwa furaha na shangwe. Kwa baadaye wametupokea wakatupeleka hadi Sehemu ambayo kidogo ilikuwa ina usalama, na moja kwa moja tukapelekwa hospitalini, ambapo hospitalini tumefanyiwa matibabu yote kabisa. Ndio maana naona kwamba nipo sawa hadi sasa hivi, maumivu yote naona kwamba mwili umerudi katika hali yake tu. Umivu kidogo kidogo ambao nasikia kwamba ni umivu kidogo ni kwenye nani kidole cha mguu, vidole viwili vya mguu bado nasikia nani yale maumivu, lakini nadhani ile ni ishara ya kupona. Na nadhani tu vitapona muda si mrefu nitakuwa nipo vizuri. Kwa hiyo tumetibiwa takriban wiki moja, maana kwa kama siku 8. Kwa hiyo baadaye hadi hospitalini walivyo tuachia kwa sababu kwamba sasa mpo vizuri, mnaweza kwenda nyumbani mkaendelea na shughuli na nini ndogo ndogo, na ndio hivyo tukapewa nani hao matibabu tukamaliza. Kwa kitu cha kwanza kabisa tuka nani mkubwa wa shirika kwa vile sasa ndio akaanza kutuambia kwa watu ambao alikuwa anashirikiana nao, Aha, akatuambia kuna jimbo la Mina, kuna huku Tanzania taarifa alizotoa, kuna ubalozi wa Tanzania na ni pale nchini Nigeria, na kuna ubalozi wa Mali. Akaona kwamba ni vizuri twende vile vile kupongezana na kushukuriana kwa ushirikiano mzuri ambao tumenane, kwamba watu waone na wao. Kwa tukaenda tukawasalimia ubalozi wa Mali, tukasalimiana pale, akatuona akafurahi. Tukaenda ubalozi wa Tanzania na wenyewe hata Tanzania ambao walikuwepo na wale wengi tayari walikuwa wameshakuwa rafiki zetu, marafiki zangu hata kabla sijatekwa. Kuna wao wakawa na furaha kwamba wamemuona Mtanzania mwenzao amerudi, wakanikaribisha na tulifanya kwa kweli hata tafrija fupi pale, na wakamshukuru mkuu wetu wa shirika kwa effort zote ambazo alizifanya hadi kwamba kijana wa Kitanzania ambaye yupo shirikani kwao kwamba kuonekana kwamba tayari nimeonekana nimetoka kwenye hiyo mikono ya watu wabaya kwa kutumia njia mbalimbali hizo. Hadi baadaye maamuzi yalivyotolewa kwamba ni vizuri kwamba sisi sasa, kwa vile walikuwa wameshaharibu kila kitu, parokia wameharibu nyumba yetu, wameharibu kila kitu, wakaona kwamba ni busara kwamba tuje kujipanga upya, tuje kuwashukuru wa nani nchi zetu wa Tanzania, tuwashukuru wa Tanzania wenzetu, tuwashukuru maaskofu, serikali kupitia ubalozi, kwamba tuje kuwashukuru, tuseme kwamba asante. Unajua ukifanywa neno, ukifanywa jambo jema, huwaga ni vizuri kushukuru, na hiyo hapo ni sehemu vile vile kumtukuza Mungu. Unakuwa ni mtu wa nini? Wa shukurani. Ndio maana wakanituma nije nani huku kwanza kushukuru huku Tanzania, kuwashukuru na kuwaona vile vile. Hata mwenzangu walimtuma Mali, kwa ameenda na yeye Mali kushukuru, kuwashukuru watu wote ambao walimuombea, watu wote ambao wametuombea, ambao wameshiriki kufanikisha hili swala kwa kweli, kwamba kuonekana kwamba sisi watu wawili kwamba tuonekane kwamba kwa ndo ikawa imefanyika hivyo hadi kuja hapa nchini Tanzania.
Sasa Frateli, baada ya kuachiwa huru na baada ya kufika ubalozini na baada ya kukutana mkuu wako wa shirika kuweza kufanya hiyo tafrija au pamoja na misa ya kumshukuru Mungu kwamba sasa umerudi katika utume. Parokia yenu ile sasa inafanya kazi au imefungwa kwa muda, na umesema kwamba umetumwa tena kuja Tanzania au kurudi Tanzania kuweza kujipanga. Ni hebu tueleze kidogo hapo kuhusu hali ya parokia kwa sasa, na wewe sasa umekuja kujipanga kwa namna gani, na pia una nini cha kuambia labda wamisionari wenzako na watawa kwa ujumla na mapadri.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa parokia haijafungwa, kwa sababu parokia, kanisa ni watu. Kwa watu wapo pale, kwa vile kanisa lenyewe halikuharibiwa, kwa tu ambacho kilifanyika ni kutafuta makazi sehemu nyingine, ila wapo wamisionari, mapadri ambao wanaendelea kufanya kazi ile sehemu.
Ila wanaenda kuchukua precaution mbalimbali ili kwamba watu waendelee kupata nini? Huduma. Kwa sisi tu ndio tumekuja huku kama nilivyokuambia kwamba kujipanga na kutoa nani shukurani kwanza kwa Mungu na shukurani kwa wote, watu wote ambao wamelifanikisha hili hapa. Na niseme tu maana kwamba nimekuja huku kwamba kuna wamisionari wenzangu, labda mafrateri au hata ambao watataka kwenda kule au kwenda hata sehemu nyingine, kwamba pengine wenda wakawa naogopa. Labda tu mwandishi wa habari, labda na watu wengine ambao wanatusikiliza. Najua haya masuala ya umisionari au haya masuala ya kuhudumia watu ni masuala ya kimungu. Ni masuala ya kimungu na Mungu mwenyewe ndiye anatuongoza. Na unajua akishakutuma uende kufanya kazi hii hapa, anakutuma, hauendi wewe kama wewe, ila unaenda ni yeye anakutuma, na anavyokutuma kama alivyotuma pengine wengine hadi wa misionari wa kwanza, au hata wale mapadre wa kwanza kabisa, na akawafanikisha. Hivyo hivyo ndivyo na wewe anakufanikisha. Huwezi kujipigania mwenyewe, wala mimi mwenyewe siwezi kujipigania, ila Mungu ndiye anafanyaje? Anakupigania. Kwa mimi niseme kwamba haina haja ya kuogopa. Hata watu wengine ambao wana mito yao mioyoni mwao wasije kuogopa kuwa wamisionari kwa hiki hapa ambacho kimefanyaje, kimetokea. Na mimi kitu ambacho nimejifunza ni kwamba unajua nimejifunza kwamba kuna nguvu ambayo hiyo nguvu yenyewe ipo juu zaidi ya vitu vingine vyote, zaidi hata nguvu yangu mimi mwenyewe. Na hiyo nguvu kwangu mimi labda ni Mungu ambaye namwamini. Of course unajua kila mtu labda anaweza kuwa na Mungu wake, ni vizuri. Ila mimi kama mimi sasa kwamba kuna hiyo nguvu ambayo ni Mungu ambaye kama amenituma huko, ambaye namwamini, ambaye nimefundishwa na imani yangu. Kumbe sasa naweza kusema kwamba hiyo nguvu na kupitia watu, kuwatumia watu mbalimbali. Unajua Mungu anafanya kazi na watu, anawashirikisha watu. Watu hao wote ambao amewachagua, ambao wamekuja kutupigania, nyie ambao mlikuwa mnatuombea, ni Mungu alikuwa anawatumia kwa sehemu yenu, kwamba na nyie mshiriki katika hili hapa. Unajua kuwa analia watu wengi. Mungu anasikia kilio cha watu wake. Lazima awasikilize. Kwa Mungu wetu anatusikiliza na tunavyofanya shughuli zetu, ni vizuri tumtumainie yeye na kila kitu tukiweke mikononi mwake. Kwa hata mafrateli wenzangu au hata mapadri na wengine wote, kikubwa tu ni kumtegemea Mungu, kumtumainia Mungu katika kazi yao. Unajua hii hapa ni kazi. Ni kazi ya Mungu, na hii hapa ambayo imetokea kwangu mimi naweza kusema kwamba ni kama ajali kazini. Kilichotokea kinaweza kutokea sehemu yoyote ile. Kwa sababu wakati mwingine mara nyingi tu tunasikia hata sehemu nyingine utekaji unakuta kwamba upo. Ni kweli kule hivyo vitu ni common, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo kwamba labda walituona sisi, lakini sasa Mungu mwenyewe ambaye alikuwa ametupeleka huko naye akasema kwamba ambao umewaona hao ni watu wangu. Kwa sasa kama ni watu wangu bado nataka wafanyeje? Waendelee kunitumikia, waachieni. Kwa ndio maana tukawa tumeachiwa kisa maombi ya nyie na maombi yetu kwa kuungana pamoja. Na kitu cha pili ni ushirikiano. Unajua ushirikiano ni kitu kizuri sana. Na mimi kwa hili langu nimejifunza kwamba ushirikiano ukiwepo, labda unajua hata kwamba watu wa imani wakishirikiana hata na serikali, ndio mambo yanaenda vizuri. Yanaenda vizuri kama hili la kwetu limeenda vizuri zaidi. Ilikuwa ni kisa ushirikiano. Huyu hapa mkubwa wetu wa shirika amelipata ile hapa, akasema ngoja ni wataarifu wengine wote, communication, mawasiliano, akawasilisha. Unaona, alitoa ushirikiano mzuri sana ambao kama kuna ushirikiano na communication ipo nzuri, yametokea haya yote ambayo yametokea, Huu ushindi wote kwangu mimi ni ushindi, na naamini hata kwa watu wengine wote wenye mapenzi mema ni ushindi. Nina furaha na naamini hata watu wengine wana furaha, kanisa lina furaha, shirika lina furaha, serikali lina furaha, familia zote, familia yangu wana furaha. Wanasema vizuri, wana furaha na walikuwa ni wavumilivu kwa kweli. Na hicho hapo mimi niliona kwamba kwanza niwashukuru hata familia yangu. Walikuwa na ile imani, walisimama kwa imani, hata walivyopewa taarifa kwamba bwana vijana wenu ndio hivyo wamekamatwa. Kwa ile misingi ya imani ambayo kwa imeshajengwa hata kabla sijaingia huko ilisaidia. Maana waliona kwamba tayari tumeshamtoa nini? Tumeshamtoa sadaka huko. Alikuwa anawatumikia watu na alikuwa anaifanya kazi ya Mungu na sisi ni watu wa Mungu. Kwa hilo swala sawa, ngoja tunani tumwachie Mungu yeye mwenyewe na tuendelee kuliachia hata kanisa ambalo limefanyaje, limchukua, ngoja wafanye kazi yao. Hatuwezi kuwa na haraka tena, tumeshamtoa sadaka tena tuna nani, unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kama mimi baada ya kutoka kule nilivyosikia hizo habari nilipongeza. Nikawapongeza hata nani familia. Kwa mimi hivyo ni vitu vya kujifunza, watu tusiogope na watu wasiogope. Kama wewe una kazi yako, kama kazi ya kimisionari, wewe ni padri au pengine hata ni askofu, endelea tu kupiga kazi yako. Mungu yeye yupo, hata ambaye ametupigania wengine kwa hili atapigana tu. Atapigana ndio.